Kamati ya usimamizi wa utekelezaji wa katiba katika bunge la kitaifa imepanga kuwasilisha mswada wa kubadili vipengee kadhaa vya katiba katika bunge ambavyo vitaleta mabadiliko ya muundo wa serikali. Mwenyekiti wa kamati hiyo Jeremiah Kioni amesema kamati yake itashinikiza mageuzi hayo ya katiba baada ya mbinu ya kubadili katiba kupitia mswada wa BBI kutupwa na mahakama ya rufaa.
Now we manage ourselves between now and elections. It is going to be upon us to ensure that those useful legislation that we think can help the country going forward should be put to the table.
Mswada huo ulipendekeza nafasi ya waziri mkuu, manaibu wake wawili na mawaziri ambao pia ni wabunge. Mapendekezo hayo ni baadhi ya yaliyokuwa katika BBI.
There's a proposal, a legislative proposal to create a position of prime minister and such. That we will discuss it again when we retreat to Nairobi.
Kamati ya Kioni pia inapendekeza kuongezwa kwa maeneo ya bunge ili kuhakikisha usawa katika uwakilishaji bungeni. Kioni na wenzake wamepanga kukutana na tume ya IEBC wiki ijayo.
And we have agreed as a committee that we would want, before we make our final decision on it, would want to listen to IEBC and also the Bureau of Statistics, and we have agreed that they should come before us in the course of next week.
Hata hivyo, majaribio ya kamati ya utekelezaji wa katiba huenda yakakumbwa na changamoto za kisheria kutokana na maamuzi ya mahakama kuwa bunge lisifanye mageuzi ya katiba na kuwa baadhi ya marekebisho yatahitilafiana na muundo wa katiba. Giverson Maina, K24, Nairobi.